Sana Mwenyezi Mungu kwa siku njema hii ya leo. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya vijana wetu kuimarishwa, na tumeungwa mkono kwa kiasi kikubwa sana na baba yetu Askofu. Tumshangilie sana baba Askofu. Baba Askofu, nichukue nafasi hii kwanza kukukaribisha Kishapu, lakini pia nikushukuru umefika salama na kwa maneno yako mazuri ambayo umetunasihi katika siku ya leo. Kwangu katika siku ya leo sina mengi zaidi ya shukrani, lakini pia kuwapongeza vijana wetu ambao wameimarishwa siku ya leo. Haleluya! Tuwashangilie sana vijana wetu. Baba Askofu, tumepokea ujumbe ya kuwa vijana wetu lazima tuwaimarishe, lakini pia tuwekeze kwa vijana wetu. Na jumbe nyingi zimetolewa hususan juu ya kuwalea vijana wetu. Umeongea na sisi, lakini pia mimi kama mwakilishi wa serikali wilayani Kishapu natumia nafasi hii kuunga mkono mahubiri yako mazuri ambayo yanasisitiza kuwekeza katika vijana wetu. Na hivyo hivyo serikali inaleta jitihada kubwa kwa kuimarisha miundombinu ya elimu na elimu kwa ujumla, ikiwa na lengo lile lile la kuwekeza vijana katika elimu au elimu katika vijana, wapate elimu ya kutosha itakayowasaidia katika maisha yao, na wao baadaye wanakuja kuwa wazazi na familia zenye kutegemewa na watoto wao na taifa kwa ujumla. Hivi basi, nitumie fursa hii kuendelea kusisitiza kwa wazazi wenzangu na wananchi kwa ujumla wa Kishapu kutoa kipaumbele kikubwa sana kuwahimiza watoto wetu katika swala zima la elimu. Kipindi hiki kipindi kizuri, vijana wetu darasa la saba wamekwisha fanya mitihani, wanasubiri matokeo kwa ajili ya kuanza shule kidato cha kwanza hapo mwakani. Lakini pia tumekaribia kufanya mitihani ya kidato cha pili na cha nne na darasa la nne. Yote hii ni hatua za kumuimarisha kijana kuwa imara katika elimu. Sasa basi, wananchi tuungane mkono katika hili, kuwasisitiza vijana wetu kwenda kufanya mitihani, lakini pia na kufaulu vizuri, na baada ya matokeo ya kutoka ya kufaulu, wasisitize kujiunga na vidato au elimu katika ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya elimu ya awali, darasa la kwanza, form 1, na baadaye wanaoendelea form 3 na form 4 na kuendelea. Tumekuwa nyuma sana kuwasisitiza vijana wetu na hasa watoto katika elimu, hususani eneo la watoto wa kike. Tumekuwa tukiteleza baadhi ya wazazi kuona kwamba mtoto wa kike hastahili kupata elimu. La hasha! Kwa sasa watoto wote wana haki ya kupata elimu na matokeo yameonyesha kwamba wanafanya vizuri sana wakipata fursa hiyo ya kusoma. Kwa wazazi wenzangu na wananchi kwa ujumla, niwasisitize hawa watoto kwa sasa hivi malengo yao na michezo yao Yote ielekee kwenye kuipata elimu. Tusirudi nyuma, tutakuja kukosa wataalamu, tutakuja kukosa watu wenye maarifa ya kuinua Kishapu yetu na taifa kwa ujumla.
Nishukuru serikali ya wilaya ya Kishapu kupitia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kwa kupitia kwako nishukuru serikali ya nchi yetu, na kwa namna ya pekee niwaalike kusali na kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na waandamizi wake wote waweze kufanya kazi wakiongozwa na hekima ya kimungu ili nchi yetu iendelee kutawalika, lakini vile vile umoja, haki, amani na upendo viweze kutawala katika nchi yetu. Msione hivi wanatuonea wivu, wangefurahi na sisi tufarakane, lakini tuunge jitihada za serikali zetu kwa chimbuko la umoja, haki, amani na upendo mahali popote pale ulipo. Kumbe kama ilivyo ada, naomba tusimame tuimbe wimbo wa taifa kuiombea nchi yetu.